Kimepata tukio la ajali tarehe 14 ni chombo cha mizigo ambacho kilisajiliwa kwa ajili ya kubeba mizigo. Kilitokea hapa bandari ya Pangani kikiwa kinaelekea Mkokotoni, lakini kwa bahati mbaya kilipoteza uelekeo kulingana na hali ya hewa, na hii yote ni kwamba manahodha hawakuzingatia utabiri wa hali ya hewa ambao tunaendelea kusisitiza mara kwa mara. Baada ya hapo kikawa kimezama, lakini chombo kwa taarifa za bandari kilikuwa na wafanyakazi sita, maanake nahodha na mabaharia wake sita. Lakini baada ya kupata ajali chombo kimeonekana kuwa na watu zaidi ya wale ambao walitoka nao bandari ya Pangani. Maanake chombo kimeonekana kuwa kilikuwa na abiria 12 katika maana kilikuwa na watu 12, maana kwamba mabaharia saba na watano kama watu kama bahari, abiria wa kawaida. Kwa hiyo kimsingi kwamba kwa kuzingatia taratibu za usajili wake, na maana chombo hicho kimekiuka utaratibu na kilibeba abiria kinyume cha utaratibu. Sasa kimebeba eneo gani? Maana yake kutoka bandari ya Pangani wanaweza kuwa wana shortcut mbalimbali, wanaweza kaingia kwenye nani cluster au bandari nyingine bubu kama Ushongo na kadhalika. Kwa hiyo kwa ufupi, taarifa tuliyopata kutoka kituo chetu cha utafutaji na uokoaji kwamba abiria watu saba waliokolewa na taasisi zetu za utafutaji na uokoaji ambayo ni KMKM ukishirikiana na vikundi vya manahodha Ushongo na sehemu nyingine. Lakini watu watatu bado hawajaonekana, lakini miili miwili inasadikika imeonekana maeneo ya Mkokotoni.
Hairuhusiwi kupakia mtu juu kwa juu, sababu kwa mfano huyo nahodha akapona, yeye atajibu tu baadaye. Baada ya hapo, kwa nini kaondoka hapa na watu sita, yeye mwenyewe na wasaidizi wake crew watano, lakini kule kumekuja kukutwa watu 12? Atatuambia katoka nao hapa kawapandisha Ushongo au imekuwaje? Sasa hilo jambo tuwe makini kidogo, sio haliko yani sio kitu kizuri.
Ukiwaambia bwana tusipakie shehena, labda kama mimi unaona nimejitolea kuja mwenyewe jahazini. Kwa hiyo naambia nahodha bwana usipakie mpaka hapa hapa basi. Lakini sasa wao manahodha hata mwingine tamaa ya kwamba nitapata hela nitanhilia. Lakini sasa kumbe sisi tuna taratibu wetu tukafundishwa na wazee wetu, hapa basi kipindi cha upepo napakia hivi, kipindi cha shuaro napakia hivi, kipindi cha matale, kwa sababu sasa upepo mweusi wa mawingu huu ni hatari kwetu sisi. Sasa hivi vyombo hivi sasa manahodha watoto wadogo utakutia mimi huyo alokufa mmoja mwanangu mtoto wa dada, namwambia bwana bahari sasa bado ndogo usichezee bahari. Lakini sasa mtu time nyingine unamwambia hakuwa anakucheka sasa, wewe mzee ushatona wakati shuka jahazini mnatufanyia kero.
Changamoto na wanafanya biashara na wenzetu wafanya biashara. Kwa mfano matatizo kama haya yanatokea ya jahazi kuzama, na bwana, unakuta kwamba wakati mwingine wafanya biashara tunapowaambia kwamba msisafiri na jahazi kwa sababu hizi jahazi ni kwa ajili ya mizigo, wanakuwa wana shida kidogo, wanatoa maswali mengi, wanasema kwamba kwa nini mzigo wangu mimi unasafiri humu, mimi nisafiri na usafiri mwingine.